Alright. Na leo hii tunaangalia movie ya 2024 The Silent Hour. Yes, chukulia opposition cassette mpenzi mtazamaji. Kapoa kabisa. Tukianza picha mpenzi mtazamaji, tunaanza na jamaa kwa jina kwake Franka, Detective Franka. Yeye basi ni mwanapolisi na ambaye basi alikuwa anafanya janta ya kwake basi design sambamba kabisa. Aliweza kupokea basi mawasiliano kuchomoka kwa basi msichana wake na ambaye anaitwa jina kwake Samantha ama ukipenda Sam. Akaweza kumwambia dadi, kuna basi presentation pale shule, ningependa basi uweze kukuingilia. Haya basi jamani, mwambie basi ni sawa, basi tutakutana, wacha sasa hivi naingia kazini, bila shaka pale nitaweza kukutana. Akakutana na partner kwake Slater, kisha wanaenda basi kumhoji jamaa fulani kwa jina kwake Jimmy. Jimmy kumbe alikuwanga ameiba kuku za wake hara. Sasa wanataka kwenda kumhoji Jimmy na jamaa anamwambia jamaa yetu kwake Frank, ukifika hapo usikuwe bila shaka pale vile ambavyo unakuanga basi na mdedi. Lakini kufika kwenda kumhoji Jimmy, Jimmy aliweza kumteka nyara jamaa fulani na kisha akaweza basi kuchomoka. Sasa jamaa yetu akakuwa basi anamfuata Jimmy. Rrrr, Jimmy ndio huyo. Sasa Jimmy akaonekana basi anatoroka. Jamaa yetu akakuwa ni sako kwa bako naye Jimmy. Sasa akaamua kumfuata Jimmy fasta fasta. Kumbe Jimmy akichomoka namna hiyo, akikuwa anachomoka design kama hiyo, Jimmy akagongwa na dinga, pia jamaa yetu akagongwa na lile dinga. Kai alijigonga kwa dinga. Jimmy aligongwa na dinga na jamaa yetu akajigonga kwa ile dinga na mpaka akavunja damu kwenye sikio. Baada ya miezi kadhaa tunapata jamaa yetu ndio huyu, na ukiangalia kwenye sikio lake anatumia basi ear aid, kumaanisha kwamba masikio ya kwake, ear drum ya kwake iliwezanga kuharibika na hata ameanza kupoteza basi uwezo wa kusikia. Wakati wenyewe alipigiwa mashiriano basi na mtoto wake, na mtoto wake basi ameanza kusoma sign language kwa sababu daktari aliweza kumwambia basi kijana wetu aanze kujifunza basi sign language mwanzo, hivi karibuni jamaa atakuwa bila shaka, na akaanza kusikia makelele kwa masikio. Mtoto wake alikuwa anajaribu kumuita akimwambia, dadi, nataka ukuje basi kwenye presentation day yangu pale shuleni, nitakuwa basi na presentation day. Lakini sasa jamaa yetu alianza kusikia basi makelele kwa masikio, akaenda kumuona daktari. Daktari hakumficha, akamwambia, sikiza Baba Rai Frank, sikio lako litawacha kuweza kufanya kazi hivi karibuni. Sasa tia bidii uweze kujifunza ni zile sign language, kwa sababu hivi karibuni utakosa kuweza kusikia kabisa. Frank akashikwa na wasiwasi, akashindwa bila shaka pale itakuwaje na la kutendaje. Sasa wakati wenyewe basi waliweza kuita wanapolisi kwa sababu inaonekana kuna uhalifu na ambao umefanyika hapa, kuna basi massive damage na ambayo imefanyika hapa, kuna watu na ambao wameuawa, na hawa watu inasemekana wameuawa basi na close range, yani basi wamepigwa risasi ya karibu. Na hapa ndio yule sasa mzee Kinuthia, yeye ndiye alikuwanga basi eyewitness. Sasa jamaa yetu kukuja kumhoji ni yule basi Kinuthia. Kumbe hapa kulikuwanga basi na masauti ya siren, kulikuwanga na chopa basi, na jamaa yetu basi hataki makelele kwa sababu daktari nimwambia awache kujiexpose kwenye kelele. Sasa akaanza kusikia basi ni kama basi anakuwa distracted, anasikia vibaya sana, akawacha kumhoji ni yule basi mzee. Akakuja basi pale kwenye kilabu ameshikwa na stress mwanzo. Daktari amemwambia hivi karibuni atakosa basi uwezo wa kuongea. Best yake aliweza kukuingilia akaongeza basi sauti za earphone aweze kumsikia. Lakini Silena akamwambia sikiza, kuna maskari wengi na ambao bila shaka pale wako na disability lakini wanafanya kazi yao. Sasa mimi nitakupatia kazi na ambao basi utaweza kufanya. Ingawaje sasa inaonekana basi Slita ameongezwa cheo. Jamaa yetu ndio huyu, lakini Slita ameongezwa cheo sasa atatoka kwenye kitengo cha jamaa yetu, ameongezwa cheo basi na serikali. Sasa jamaa yetu basi alikuanga basi ara zenye hizi sana mwelezea Slita, mimi nitafanyaje? Lakini Slita akamwambia basi tia bidii, na sasa hivi nataka unisaidie kwa sababu kuna basi eyewitness na ambayo basi inasemekana yeye aliwezanga kuona wale watu na ambao waliuawa pale nje zile nyakati za usiku usiku, wale madrug lord. Na sasa nataka basi uende kuweza kunisaidia kwa sababu huyo mama yeye ni deaf. Nataka nikupatie hii kazi, uende bila shaka pale tumuoji yule mama anaitwa Eva, twende tumuoji, na kisha basi wewe utanijuza jinsi ambavyo atakuwa anasema. Manzo mama yeye mwenyewe ni deaf. Sasa walichomoka wakienda basi kwa ile apartment ya yule mama. Kufika hizi waliweza kupata basi kwenye hii apartment watu ni kuama wanama, wakapata ni yule mama. Mama alifikiria wataleta bila shaka pale professional, bila shaka pale na ambaye atakuwa ana interpret, kumbe ni jamaa yetu na hata ajui kabisa. Mama akaleta kodi akasema ni nini wewe? Imagine anagombana na hatoangi sauti, yeye anagombana basi na sign. Lakini jamaa yetu akamwambia mama, ni mimi sasa najifunza sasa, nikubalie tu kwa sababu yule namba ilifaa basi akuje kukuoji, jamaa ako off. Sasa bahati mzuri jamaa yetu alikuwa basi anaweza kusoma lip sync. Sasa Akakuwa anaelezea kila kitu ambacho mama anaelezea. Mama anasema yeye wakati ambapo aliweza kusikia basi alikuwa amechomoka nje kwenda kutembea kidogo. Kufika nje aliweza kupata basi kuna watu ambao bila shaka pale walikuanga basi pale nje wanauza madawa za kulevya, na kisha mmoja wao akachomoka na akachomoa bunde na akaangamiza wengine. Hai, na mama alirekodi hiyo. Sasa wakaonyeshana ni ile picha, akasema kuna mtu yote ambaye ameona hii. Mama akasema mimi niliogopa, hata hii picha ni siku 2 zimepita ndio nimekuja basi kuripoti pale kwa wanapolisi. Sasa ikasemekana kwamba mama aliogopa na kisha akakuja kuripoti, lakini jamaa yetu kwenda bathroom alipata huyu mama hakika anatumia madawa za kulevya, na hapa ako na ile basi dawa ambayo basi inapunguza makali za dawa za kulevya. Sasa akakuja akamwambia Mason, "We, huyu mama unajua anatumia madawa za kulevya." Akamwambia aje? Nilikuwa naenda bathroom nikaona huyu mama ni kama hiyo wakati alikuwa anachomoka nje alikuwa anaenda kununua madawa za kulevya. Kumbuka wale ambao waliweza kuangamizwa ni watu ambao wametumia madawa za kulevya. Sasa wakachomoka kila mmoja akienda njia kwake, na Slita akachukua ni simu ya huyo mama. Kumbe jamaa yetu kufika ara zenye wizi alisahau simu yake, alisahau na simu yake kwenye ile apartment ya yule mama. Lakini kidogo hivi kunaonekana kulikuanga basi na magaidi kujina kwake Mason, wale ambao waliweza kuhusika na kifo ya wale madrug lord waliingilia basi kwenye ile apartment ya yule mama. Sasa wawa basi ni magaidi wakakuja wakafungua basi maskani mama, lakini wakamteka nyara mama makosa. Na huyu ni Mason, wewe nyamaze, wewe mama majinga sana, wewe wanaita wanapolisi huku wanataka kumwambia yeye kila kitu. Sasa jamaa yetu kumbe amekujia simu yake. Kufika hapa akaona mtu kwenye mlango ya kwake mama. Jamaa yetu akajifanya amepita. Kisha wakati wenye huo akaenda basi pale kwenye dirisha anataka kuchungulia upande wa ndani pale ambapo mama alipo. Kufika hapa akapata mama ameandwa. Sasa yeye anataka kuuliza wewe, nani mwingine ameona hii kitu? Mama akaandika chini akasema tafadhali msiniue. Kumbuka mama yeye haongei. Aliandika kwa kijikaratasi akaambia basi Mason, tafadhali usiniangamize. Sasa hawa wanamuhoji. Sasa si nataka mwambie sisi. Nani mwingine mamaona hiyo video? Mama akasema sijaonyesha mtu. Wewe sema ukweli. Sasa ikasemekana basi watapatia huyu mama overdose ya madawa za kulevya ili waweze kumwangamiza. Jamaa yetu akaona hapana, akaingia upande wa ndani na kisha akachukua bunde, akamwambia inua mkono juu, harakisha. Kumbe hapa kuna jamaa gaidi kwenda kwake Angel, akampiga risasi juu. Kumbe ule gaidi wa nje alisikia basi upande wa ndani kuna mfyatuano marisasi, akaingia akaanza kufyatua marisasi. Bahati mbaya jamaa wetu akampiga Angel marisasi na kisha akamchukua mama, wakaamua kuchomokia upande wa pili bila shaka pale kwenye dirisha. Wakati wenyewe shikeni hii mtu mara moja, hii mtu hapana, hii kwenda mahali. Sasa magaidi wakaanza kujiandaa fasta fasta, na kile jamaa yetu akamwokolea mama kwenda kwake Eva, akamwambia kuja hapa mama, lakini akamwambia mama, wewe ulinidanganya. Sasa mama anauliza mbona hao bila shaka pale wamekuja tu jinsi ambavyo mlichomoka, mbona wamekuja tu hawa magaidi? Lakini jamaa akamwambia mama, wewe kwanza ni muongo, ulinidanganya bila shaka pale utumii madawa za kulevya, na huyo wakati ambapo ulichomoka nje ulikuwa umeenda kununua madawa za kulevya, unafikiria sikuona? Mama akasema hapana, mimi nilikuwa nimeenda kununua madawa za kulevya, mimi ni mpiga picha, na sasa nilikuanga nimetoka nje kuweza kunyonya unyunyu, kunyonya hewa mzuri, ndio tunaita kunyonya unyunyu. Sasa akasema kwamba basi nikaona basi magaidi walikuwa na uwana, na mimi nilikuwa natumia madawa za kulevya kitambo, siku hizi mimi situmii madawa za kulevya. Sasa jamaa yetu akamwambia kaa hapa, juu simu yangu niliwacha kwa maskani ya kwako, wacha nitafute jirani nione kama anaweza nisaidia simu niite wanapolisi. Sasa manzi naye ameacha kwenye ile room. Sasa kidogo aliona basi ndio huyu basi jirani, akaanza kumwambia jirani, tusaidie, lakini jirani hakuona hiyo. Wakati wenyewe aliona kuna wanapolisi ambao wamekuingilia, mama akajua basi, lakini kumbe hawa wanapolisi bado wanafanya kazi na hawa magaidi. Mama akajua tikoseo. Wakati wenyewe kumbe kumeitwa daktari. Kumbuka basi Angel amepigwa marisasi moja katikati ya wale majingili amepigwa risasi, akakuja kupatiwa huduma ya kwanza. Mason naye ndio yeye kuja kuangalia, akapata simu ya kwake jamaa yetu. Bash, Mason akajua jamaa hana simu, akapigia majingili yake mawasiliano, akamwambia muweze kudistract call yoyote ambayo inapigia wanapolisi, call yoyote 911 na ambayo inachomoka kwenye hii basement, make sure hiyo call haisiende through, na kisha mtafuteni huyu jamaa ako hapa ndani na hana basi simu ya kuita wanapolisi. Sasa magaidi wakaanza kutawanyika, jamaa yetu ndio yo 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 yo. Kumbe aliambia manzi, nikikuja nitaweka pesa hapa chini, nikifanya hivi nifungulie. Manzi akakuja kumwambia nimeweza kujua huyu Mason ni mwanapolisi na anahusika bila shaka pale. Mason ni corrupt officer na anahusika na hawa magaidi. Lakini jamaa akajua basi tiko seu, akajua lazima ajue jinsi ambavyo ataita msaada. Wakachomoka, alijua hapa kuna elevator na kwenye elevator kuna kuanga na ile emergency call. Akaamua ataingia pale kwenye elevator. Kumbe magaidi nao waliweza kuwaona pale kwenye elevator. Akatuma magaidi.
Akaambia hao jamaa wako pale kwenye elevator. Jamaa yetu naye fasta fasta alijua hatapigia wanapolisi mawasiliano. Juu unapata paka Mason, yeye ni mwanapolisi na yeye basi yuko corrupted. Akakuja akampigia Silita mawasiliano, yule best ya kwake mawasiliano. Akamwambia, niko mahali fulani kwenye ile basement ya huyo mama. Kuna magaidi ara zenye wizi, na hawa magaidi sana sana wengine wao ni wanapolisi. Naomba basi uweze kuleta reinforcement ara zenye wizi. Wakati wenye huo magaidi waliweza kukuingilia. Ikabidi basi jamaa yetu amchukue mama, akaona kuna CCTV camera. Oh, hii ndo mnatuona nayo basi. Ye, huyu ameniona, ameniona. Ye vitu vika huko haraka haraka, ameende huko haraka haraka. Jamaa akaona oh, CCTV akaiharibu. Kiharibu kisha akafinya finya bila shaka pale ni ile basi elevator ili kuweza kudistract wale basi majangili wasijue basi pale ambapo wameelekea. Kisha ndiye hawa kufika kwenye mission, kumbe walikuja pale kwenye ile maskan wakapata basi ndio huyu basi yule nurse akamwanda, lakini nurse alisema hiyo ni out of my business, mimi nilikuwa nimekuja kutibu wako nilipa. Sasa wakamwanda Angel na kisha wakachukua simu ya kwake Angel, wanataka kuita basi msaada. Kumbuka basi hawakumaliza basi kumake ni ile call pale kwenye elevator. Kisha nini sasa? Kumbe sasa Mason kukuja akapata basi Angel amepepetwa na simu ya kwake imechukuliwa. Ah, mama, zima hiyo simu haraka haraka kuenda kuweka tu silent. Kumbe jangili alikuwa anaipiga. Kisha akampigia basi akamtumia jamaa kwa jina kwake basi Sili na mawasiliano akamwambia please call. Kumbe kidogo alikanyaga basi kichupa. Umefanya nini? Akamwambia wewe kuja tuchomoke. Kumbe alikanyaga chupa, magaidi wakajua pale na ambapo walipo. Sasa magaidi wakiwatafuta au wakapitia kwa dirisha, wakaenda kwenye dirisha nyingine design kama hiyo, wakaingia kwenye maskan ya jirani namna hiyo. Kisha jamaa akapiga mawasiliano Silita, akamwambia Silita kuja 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 kuja. Sasa wakaanza kumuelezea Silita vile ambavyo watakuja basi na reinforcement. Kumbuka jamaa yetu ameanza kukosa hata kusikia, zile ear aid zake zimeanguka. Sasa huyu mama ana read lips na kisha basi jamaa anamuelezea. Sasa wakati wenyewe kumbe wale wana polisi corrupted waliwaona, lakini kuwaona ikabidi wapitie pale kwenye dirisha. Sasa msichana akauliza mbona hao magaidi wanatufuata hivyo? Lakini wakakuja kujua hii simu ndio ni kitu ambacho bila shaka pale wanafuata. Sasa jamaa aliunda plan, tuchukue hii simu tuangushe pale chini ili magaidi wakienda kututafuta watatukosa. Na yenyewe magaidi walikuwa wanafuata ile simu. Kufika hapa alipata ni simu tupu. Sasa nyinyi waliambia nyinyi mfuate hii mtu haraka haraka. Sasa nyinyi kazi yenu mnafanya nini hapa? Mnataka pesa ninyi hata mfanyi kazi. Sasa upande wa pili nayo ndi hawa. Wanajua basi tuko simu kuangalia upande wa nje wakaona basi Silita naye ndio huyu. Na badala ya Silita kuja basi na reinforcement akakuja yeye peke yake. Sasa jamaa yetu akashikwa na wasiwasi juu ameona hapa kuna magaidi wengi. Sasa akahofia besti ya kwake ataangamizwa. Ikabidi aweze kuchomoka kwenda kumwokolea besti ya kwake. Kufika hapa akapata basi Silita ameandua. Jamaa yetu akaambiwa basi aweke bunde chini ama wamwangamize Silita. Akakosa otherwise. Kuweka bunde chini alikosa kuamini kwa sababu naye Silita kumbe pia anafanya kazi na hawa magaidi. Wakamwambia jamaa, nataka basi unipatie huyo msichana mara moja. Jamaa kuandwa, ilibidi basi waweze kumchukua ni yule msichana kwa jina kwake Eva. Huyu msichana yeye ndiye ako na evidence ya kukamata ni hawa na polisi wote manamba wako corrupted. Manze akapigwa basi overdose ya madawa za kulevya. Ili bila shaka pale manze akiaga dunia isemekane basi aliangamia kwa sababu ya overdose. Na kisha jamaa yetu akachukuliwa akaambiwa, Vavarai, tutakulipa chapaa. Kanyagia hii kitu. Kanyagia hii yote. Tuchomoke. Sasa huyu ni Silita anamwambia jamaa yetu basi akanyagie. Manzi wakamweka pale kwa kitanda. Sasa wakikuwa wanachomoka na jamaa yetu, jamaa yetu akiweza kujifanya basi amecooperate, ataweza kupatiwa basi kwa kitu kidogo. Wakaingia pale kwenye elevator. Wanataka kuchomoka kwenye hizi bindi. Lakini jamaa aliona habari, akachukua bunduki, akachomoka wakati wenye huo kabla basi elevator iweze kujifunga. Sasa hivi vitu vimechomoka tena. Sasa magaidi wakajua si kuzuri. Kisha jamaa yetu faster faster kuweza kuelekea kwenye ile maskani ya yule mama, akakumbuka kulikuwanga basi na ile dawa ya kuweza basi kupunguza makali ya madawa za kulevya. Akamwamsha mama. Kisha mama akamwambia hii dawa huwa ina last for 10 minutes. Kwa hivyo lazima tukuwe tumechomoka kwenye hii basement chini ya 10 minutes. Wakati wenye huo magaidi ndio hawa wameanza kuzingira ile maskan. Wakati wenyewe basi Mason akaambia make sure hakuna mtu yote ambaye anachomoka kwenye hii basi basement. Yeye pia naye akaweza kujiandaa. Na kisha jamaa yetu akamwambia niko na plan, make sure kwenye hii dirisha mtu yote ambaye anaingia piga yeye risasi hata akuwe nani. Kisha jamaa yetu akakuja basi akamwaga hapa gasoline, akawasha bila shaka pale moto, ili bila shaka pale majirani waone moto waite 911. Nakumbuka 911 inakujanga na wanapolisi. Ma, asante sana. Kumbe watu walikuja kukuja wakaita basi Bila shaka pale la 911, kuita dinga la 911, magaidi wakajua tiko sasa wana polisi wameweza kukuingilia. Sasa first Mason ikasemekana basi sasa wana polisi watajua basi sisi ni wana polisi corrupted. Sasa jamaa Mason akaamua basi hata moto ikiwa inawaka lazima nimpate tafute huyu mama kwenye kwake Eva wakiwa na detective basi Frank niweze kuangamiza. Lakini alimwagiwa gasoline kwenda kupenda, alimwagiwa mafuta na kisha wakaamua kuchomoka fashta fashta kuchomoka. Kumbe jamaa amemwagiwa mafuta ikaingia ndani ya macho, haoni shasha. Wakati wenyewe chunga sana, kumbe magaidi bado ni wengi. Nani huyo? Mason. Sasa nyinyi mtajua mimi ni mtu na vema nikasirika. Sasa fasta fasta mwanzo wetu akakuja hapa, kufika hapa alipata kumbe jirani mmoja anakuanga DJ mbaya mbovu. Wakaingia pale ndani kwake, alipata hapa ni studio. Kuingia kwenye ile studio kuna waka blue light. Kufika hapa sasa ndio Mason. Kumbuka amemwagiwa gasoline, haoni. Naye ndio huyu jamaa kwenda kwake Slita. Wakaasha muziki, wakaweka loud speaker. Masikio ikakuja kuharibika. Kuchomoka, akapigwa risasi na mwenzake kwa jina kwake Mason. Kumbuka Mason haoni. Akifikiria ni jamaa yetu, akampiga mwenzake marisasi. Oh, yeah, guy, warai. Sasa jamaa yetu kukuja akapata manzi naye kurugushu akaanguka. Kumbuka basi 10 minutes imeisha. Anamwambia manzi amka. Kidogo akasikia kuna mtu anakuja, akajificha. Kumbe ni Mason. Mason kufika hapa kona ni yule mama. Lakini kusema chomoke, acha ujinga. Kaweka kando na jamaa yetu basi alipigwa na gitaa. Kisha akachukua mwili wake mama. Fasta fasta chomoke kwenye ile maskani kwa sababu kuna teketea. Akichomoka design kama hiyo, kumbe wanapolisi washaweza kufika ardhi hizo. Kisha mama akachukua na kisha kaanza kupatiwa basi huduma ya kwanza. Jamaa alikuwa na wasiwasi mama ataiaga dunia na yeye basi ndio kuna ushahidi. Lakini baada ya siku kadhaa jamaa wetu ndio inaonekana kwamba ako pale kwenye ile basi sherehe ya mtoto wake, na kumbe Manzi alikuja na ikaonekana kwamba waliweza kuchukuana na Manzi na siku hizi hao ni wapenzi. Kumbe Manzi kwenye kwake Eva aliweza kupona. Mpenzi mtazamaji, kama hujaweza kusubscribe, make sure umesubscribe na tutaweza kupatana kwenye sehemu ya pili. In the meantime, ni kitengo cha kutambua mafans. Finya hiyo subscribe button, tupatane kwenye sehemu ya pili.
Yes, hello guys, it's me again tena mpenzi mtazamaji, nikakuahidi kwamba kila siku kila saa nitakuwa nakuandalia filamu na ambayo bila shaka pale utaweza kuburudika pale na familia yako basi. Na leo hii tumetoka kupitia filamu The Silence. Na sasa hivi mpenzi mtazamaji, na kuomba basi pale popote ulipo uweze kusubscribe kwenye akaunti ya kwangu, na kama ilivyo kawaida niliahidi kwamba si filamu zitakuwa zinakuja kila siku. Unaweza basi ni WhatsApp pale kwa request na ambayo mnataka pale comment section, wewe ingia pale niagize movie na ambayo unataka yoyote ile na ambayo unahitaji, mimi nitaweza kukuchezea. Kwa wale watu ambao bila shaka pale wamekuwa wanatumia ujumbe mfupi, yes, ni wakati wenyu wa kusoma ujumbe na ambazo mmekuwa mnanitumia pale na ndiposa kila kitu kitakuwa kizuri zaidi, na nitaweza kushukuru sana kwa kuwa basi ni watu ambao wamekuwa wananifuatilia pale. Kwa hivyo tunaanza na mtu ambaye anaitwa kwake nani? Tukiingia pale kwenye mitandao zetu za kijamii pale WhatsApp, nataka kusoma zile request za wale watu wote ambao wamekuwa wananitumia ujumbe mfupi wakinieleza wananitazama wakiwa kila pembe. Kwa hivyo tunaanza na mtu ambaye anaitwa jina lake basi David. Anasema anachomoka upande wa Kilifi, anasema kwamba show imeweza kabisa. David, nimekuona vizuri kabisa. Huyo ni Daudi, anasema kwamba filamu imeshika, imeweza kabisa. Kuna mtu mwingine ambaye ananitumia ujumbe mfupi akiwa upande wa Thika, anasema kwamba show ni kale kabisa. Anasema anatazama bila shaka pale akiwa na familia kwake pale, anasema kwamba show imeweza kabisa. Remember basi ukinitumia ujumbe mfupi niambie unanitazama kwa wapi, majina yako ni nani, na basi ingekuwa vyema kabisa ukiwa umeweza kupata kuweza kusubscribe pale kwenye YouTube account yetu, itakuwa vyema kabisa kwa sababu mimi nitaweza kufurahia kwa kuwa utakuwa umenifuatilia pale na kila kitu kitakuwa chonjo kabisa kabisa. Tuko kwenye mitandao za kijamii pale YouTube pale comment section pale YouTube comment section, tutasoma hizo kwanza. Gerard Mbugua, nimekuona kabisa, unasema tunataka nikuandalia movie ya Chuck Norris. Kuna mtu mwingine ambaye anaitwa kwake Naftalin, anasema kwamba jina la kwake Naftalin. Hai, hajaniambia kitu kingine, amesema tu vile na akaweza kuachilia. Haya, kuna mtu mwingine ambaye anaitwa kwake basi Douglas pale popote alipo, nimekuona vizuri kabisa. Anasema show imeweza zaidi. Douglas anasema show imeweza kabisa, nichezee moja ya Kihindi. Haya, kuna mtu mwingine anasema hey DJ, ile movie ya Half Girlfriend, naomba utumalizie yote.
Nitakuwa naimalizia pale. Wewe bora basi ingia pale comment section, niambie unanitazama kwa wapi, majina kwako ni nani? Your request is my command. Kwa hivyo kumbuka basi ukinitumia ujumbe mfupi nieleze tu full details ndio niweze kujua basi unanitazama kwa wapi, majina kwako mwenyewe ni nani pale, na kila kitu kitakuwa kizuri tena, bila tatizo, bila wasiwasi. Niko kwa sasa pale kwenye comment section YouTube, nasoma zile SMS na ambazo zimeingia pale comment section YouTube. Tuone ni kina nani wale ambao wananijuza kwamba wako sambamba, wako tayari, wanafuatilia filamu yetu moja kwa moja katika pembe zote za dunia pale popote na ambapo walipo. Kwa hivyo moja kwa moja mtazamaji, wacha tuone ni kina nani wale na ambao wananitumia ujumbe mfupi wakinieleza kwamba wanatutazama wakiwa wapi pale, na kila kitu kitakuwa kizuri kabisa kabisa, kila kitu kitakuwa sambamba, kila kitu kitakuwa chonjo na mambo yatakuwa maridadi kabisa pale mtazamaji. Kwa hivyo make sure uwachwi nyuma. Nikiangalia hapa kwenye YouTube kuna mtu anasema we love your movies. We really love your movies. Amekataa kuniambia majina yake ni nani. Hey, asante sana. Nikifungua basi ujumbe nyingine pale naona kuna mtu ambaye bila shaka pale jina la kwake ni Keith, anasema I like your movies watching from Uganda. Oh, people from Uganda. Ni mtu ambaye anaitwa Chebet Ramadhan. Asante sana, nimekuona vizuri kabisa pale kwenye mitandao zangu za jamii pale YouTube. Anasema amefurahia na picha zetu. Na kuna mtu ambaye basi amekuwa anacheza filamu zangu mtazamaji. Kuna mtu ambaye bila shaka pale amekuwa huyu jamaa hapa amekuwa basi anapost filamu zangu. Huyo si mimi mtazamaji, wewe nitafute kwenye akaunti ya kwangu utanipata, lakini huyu jamaa si mimi. Amekuwa anatumia basi filamu zangu kuweza kupost pale, lakini nimekuwa nazifunga na kila kitu kitakuwa kizuri zaidi. Moja kwa moja mtazamaji, pale popote ulipo, make sure umeweza kunijuza unatazama kwa wapi na kila kitu kitakuwa kizuri. For those people na ambao hawajaweza kusubscribe, kama ni mara ya kwanza kuweza kufika kwenye channel yetu, make sure umeweza kusubscribe, ndiposa kila kitu kitakuwa chonjo na kila kitu kitakuwa sambamba kabisa kabisa. We really love you all, tunawapenda sana. Kama uko na request yoyote na ambayo ungependa uchezewe, wewe zungumza, sema tukuwekee hiyo request na kila kitu kitakuwa chonjo kabisa. Tupatane kesho saa 1 kwa uwepo kwake Mwenyezi Mungu. Keep getting tuned kwa kila siku, kuwa nitakuwa naahidi naweka filamu mpya na ambayo hujaweza kutazama, alafu kila kitu kitakuwa sambamba. I love you all. Make sure you subscribe on our YouTube account.